Yes, mwanamitindo kutokea hapa Tanzania nikimaanisha Hamisa Mobetto, mke halali kabisa wa Stephane Aziz Ki. Moja kati ya ndoa ambazo pia zilikuwa zina ukubwa kabisa lakini pia ziliweza kushangaza watu wengi ni ndoa ya Hamisa Mobetto kutokana na the way ambavyo watu hawa walikuwa wanahusiana, tunaweza tukasema, au mahusiano yao jinsi yalivyokuwa. Ilikuwa ni kama utani, watu wengi waliamini kwamba bana hizi ni kiki tu za mitaani tu bana, mahusiano haya hayawezi kufika mbali, hayawezi kufika popote, lakini haijawa hivyo kwa upande wa Hamisa Mobetto. So tunajua kabisa Hamisa Mobetto amekuwa ni moja kati ya wanawake ambao pia wamekuwa wakizunguka tofauti tofauti, nchi hiyo nchi hii, amekuwa na biashara zake, tunajua kabisa, na duka la nguo na vitu vingine kibao. Sasa aliweza kupost picha ambayo pia alikuwa ameshika kile tunaweza tukasema kipepeo kile, yes, wapi ambacho watu wanatumia kuweza kujipepea wakati labda wa joto, aidha kuna joto kali wanakuwa wanatumia. So alivyozipost zile picha chini yake pale akawa ameandika ujumbe unaosema kwamba ila shemeji yenu kwa uongo, eti anasema kwa Tanzania hajawahi kuona kama mimi. Anasema kwamba Aziz Ki kwa Tanzania hii hajawahi kuona kama yeye. So yeye mwenyewe tu ameweza kujishtukia kwamba mbona kama kuna namna hapa Stefana anakuwa ananidanganya kwamba Tanzania nzima ameweza kuzunguka na hajaona kama yeye. Sasa maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Ni kweli kwa kile ambacho Hamisa Mobetto ameweza kukiongea kwamba Aziz Ki bana hajaona mtu mwingine zaidi yake, au ni yale maneno tu ya kuweza kupamba pamba na kuweza kuweka penzi likawe sawa kabisa? Kitu ambacho pia kiliweza kushangaza watu wengi bana, mshikaji aliweza kutoa takriban kenta mbili tunaweza tukasema hivyo ambazo zilikuwa zimepakia ng'ombe kama mahali tu ya kuweza kumuoa Hamisa Mobetto. Lakini story pia zilikaenda kuvuma zikawa ni nyingi sana kuhusiana na mahusiano yao. Eti ikawa inasemekana kwamba familia yake na Aziz Ki hawamfahamu Hamisa Mobetto, hawajawahi kumuona, helelelele, kila mtu akaleta la kwake, kila mtu akaleta la kwake, lakini wakaja kuweza kuwafunga midomo mara baada ya Hamisa Mobetto siku moja kuweza kuonekana akiwa na enjoy na mama yake mkwe ambaye ni mama yake na Stephane Aziz Ki, walikuwa na enjoy kwenye gari hivi nini fresh, lakini pia kuna baadhi ya picha ambazo waliweza kufanikiwa kuweza kupiga wakati wako huko Burkinabe, Burkina Faso, ambako ndiko ambako amezaliwa Stephane Aziz Ki, na masuala mengine yakawa yameenda. So ngebe za watu wengi zikaweza kukatwa hapo mara baada ya picha hizo kuweza kusambaa. So mahusiano yamekuwa ni wazi kabisa, kila mmoja anajua. Sherehe pia iliweza kufanyika, harusi ya Stefan iliweza kufanyika, wana Yanga walifurahi. Angalia kwa sasa hivi tunajua kabisa yuko zake kule Morocco katika klabu ya Wydad Casablanca. Sasa maoni yako ni yapi? Ni kweli Aziz Ki hajaona mwanamke mwingine yeyote hapa Tanzania zaidi ya kwake Hamisa Mobetto? Drop comment yako hapo kwenye uwanja wako wa comment, utakomentisha kinoma noma. Take love for this. Ciao.